Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 15, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 14 mpaka ya 20. Na somo la Injili, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 28 mpaka ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni tutafakari kwa pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia hivi punde. Tuongozwe na ujumbe mkuu wa somo hili ambao ni ndani ya Kristo kuna pumziko jipya. Wapendwa katika Kristo, katika somo letu tumesikia maneno kama nira, pumziko na mengineyo. Kabla ya kutafakari kifungu hiki cha maandiko matakatifu, tuelewe maana ya maneno haya mawili. Kwanza, nira. Katika kifungu cha maandiko haya matakatifu, nira inawakilisha au ina maana ya sheria. Yaweza kuwa na maana ya sheria za Agano Jipya au za Agano la Kale. Pumziko ni raha ya nafsi, yaani katika siku za mwisho watu watakaokuwa wameishi kadiri ya sheria ya Kristo watapata ukombozi wa roho zao au amani ya ndani. Wapendwa katika Kristo, tukumbuke kuwa katika dini ya Kiyahudi, yaani kabla ya Kristo Yesu hajaanza utume wake wa Injili takatifu, walikuwepo Mafarisayo na waandishi katika dini ya Kiyahudi, na hawa walikuwa na nira au sheria yao ambazo zilikuwa takribani 613, ambazo ziliwapa mizigo watu ndani ya nafsi zao, kama Kristo anavyosema katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 4 kwamba wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Hivyo Kristo alikuja katika Agano Jipya kuzikamilisha hizi amri kwa sheria ya upendo kwa Mungu na mpendwa jirani. Kwani mara kwa mara Mafarisayo na waandishi waliingia katika mgongano na Kristo kwa sababu ya sifa zao zifuatazo, kadiri ya kifungu cha maandiko matakatifu yanayoshabihiana na kifungu cha maandiko ya somo la leo. Kwanza, Mafarisayo walinena mambo ya kimungu, lakini wao wenyewe hawakutenda. Pili, yale ambayo waliyatenda ni kwa kusudi watazamwe na watu. Na tatu, walipenda kuheshimiwa. Na nne, walipenda kujikweza na mengineyo. Ujio wa Kristo Yesu alikuja na kutoa mwaliko kwa watu wote wa dini, rangi, kabila na taifa kuja kwake na kuwa wafuasi wake ili wapate pumziko katika maisha ya kawaida na zaidi sana katika uzima wa milele. Ndugu wapendwa, tukiwa ndani ya Kristo, yaani tukichukua sheria yake kuwa mwongozo katika maisha yetu, mfano sheria ya upendo na amri zote, na zaidi sana tunapodumisha maisha ya masakramenti, tunakuwa na muungano naye. Hapo ndipo hata tukiwa na shida, dhiki, changamoto mbalimbali za maisha, hiyo mizigo inakuwa rahisi kuibeba, pia kuitatua, kwani tunapewa muono au mtazamo wa kimungu katika kushinda na kukabiliana na maisha, ila ni katika Kujikania nafsi zetu mambo ya dunia. Ili tusifanane na Mafarisayo katika kuwatwika watu mizigo, Kristo anatualika kujifunza kwake, yaani yeye awe kielelezo kwangu na kwako katika mambo mawili yafuatayo. Kwanza, katika upole wa kimungu, na pili, katika unyenyekevu wa moyo. Je, upole wa Kristo ukoje? Huu ni upole unaoandaa tuzame katika sala, ni utangulizi wa heri isiyo na mwisho. Yaani tukiwa nao tunawezeshwa kuwa na busara na hekima katika kubeba mizigo yetu vyema na ya wengine katika muono wa Kristo. Heri ya upole wa kimungu inahusiana na kipaji cha ibada ambacho kinatutia mvuto wa upendo wa kitoto kwa Mungu na kuzidi zaidi kumuona Mungu Baba kwa ndugu zetu, hivyo kuifanya nira yetu juu yao kuwa laini kama Kristo anavyotaka. Adili hili la upole wa kimungu linatawala maneno yetu na mwenendo wetu na moyo wetu kumwelekea Mungu zaidi na mpendwa jirani. Unyenyekevu wa kimungu. Kiujumla, unyenyekevu ndio msingi wa maisha ya kiroho ambao unatakiwa kuchimbwa kwa kina kadiri jengo linavyokusudiwa kwenda juu, kwani unaangamiza kiburi cha aina zote. Tendo maalumu la unyenyekevu ni kuinama, yaani kujishusha mbele ya Mungu na yote yanayomhusu Mungu. Ni kutambua kimatendo unyonge wetu na kutuinamisha ardhini ili kuutukuza ukuu wa Mungu na kutambua kuwa ukuu wowote wa kibinadamu ni uongo mtupu ukilinganishwa na Mungu. Na msingi wa unyenyekevu wa kimungu ni ukweli ambao kadiri tunavyopanda kwa Mungu, ukweli huo unazidi kuwa wazi kwetu. Hivyo aliyepanda juu zaidi ni mnyenyekevu zaidi kwa sababu ana mwanga mkubwa zaidi kumuhusu Mungu. Mfano, Yesu na Bikira Maria ni wanyenyekevu kuliko watakatifu wote. Ndugu wapendwa, je, maisha ya leo yakoje kwa sisi wanadamu katika ulimwengu wa sasa? Hatufanani na sifa au mitazamo ya Kifarisayo tuliyoitafakari hapo juu, ya kuwatwika watu mizigo mizito kwa faida yetu wenyewe na sio kwa utukufu wa Mungu. Tuna unyenyekevu na upole wa Kristo? Mizigo yetu tuliyo nayo huenda ni magonjwa, ukosefu wa kipato, ajira, maelewano katika familia au jumuiya zetu. Kiujumla, wasiwasi, hofu na mengine mengi ni laini kuyabeba au ni mizigo mizito kuchukulika? Leo Kristo anatualika kuja kwake na kufanya uhusiano naye, kwani kwa nira au sheria yake matatizo yote ya maisha yanapewa pumziko la kuyashinda na kuyastahimili, kwani kwake tunapewa moyo mkuu. Uzito wa mizigo yetu mbalimbali inapungua kadiri tunavyomshikilia Kristo. Njia ya Kristo sio kama ya waalimu wa Kiyahudi, pia sio kama ya walimu wengine wowote ambao tunawaita tu watu kutii sheria ambayo inawadidimiza wengine. Bali njia ya Kristo ni kuahidi pumziko na amani linaloelekea katika kuleta baraka ya siku za mwisho. Hivyo huu ni ufuasi wa Kristo unaohitaji majitoleo makubwa na kujikatalia mambo ya kidunia ambayo yanazuia nafsi isimwelekee zaidi Mungu na kufanya mambo ya kimungu kuwa mzigo mzito kubebeka. Ndani ya Kristo kupitia masakramenti tunapewa nguvu ya kushinda changamoto za maisha, mfano wa wafia dini kuweza kuwashinda watesi wao, hata Kristo kuweza kuwaombea waliomtesa. Wapendwa, hatuwezi kuiona mizigo yetu ni miepesi tusipotumia nguvu juu yetu, yani tusipokuwa na Kristo ndani yetu, kwani pamoja naye nira ni laini na mzigo ni mwepesi. Tunaalikwa kumwomba Kristo maongozi yake ili maisha yetu yapate dira kupitia amri zake kwa kujifunza upole na unyenyekevu wake ili tupate pumziko. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo.
Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Florence Edward wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.